Muda mrefu Yanga wanamhitaji Kibu Denis, sitoshangaa Kibu akitambulishwa kama mchezaji mpya wa klabu ya Yanga. Ni maneno ya Hans Rafael kutokea Crown FM ambapo anadai kwamba kama endapo Kibu Denis ataweza kutambulishwa siku ya Yanga Day ambapo Yanga wametangaza kumtangaza Rastaman ambaye hajatajwa jina lake. Basi kwa upande wake Hans Rafael dai kwamba ye Yanga ina muda mrefu sana ilikuwa inamhitaji mshambuliaji kama Kibu Denis, ambapo Kibu Denis aliweza kuingia kwenye mtafaruku baina yake na klabu yake baada ya sintofahamu kati ya Kibu Denis pamoja na viongozi wa klabu hiyo, ambapo Kibu Denis aliweza kufanya makosa ambapo alidaiwa kwamba alipewa pesa zaidi ya milioni 300 za kuweza kuweka mkataba mwingine na akasaini mkataba wa miaka 2 kunako klabu ya Simba, huku akiwa bado amebakiza mwaka mmoja, lakini baadaye pesa hizo alizirudisha kwa kudai kwamba alipata ofa nyingine, na ndipo ambapo akaonekana kupata ofa Norway, lakini baadaye klabu ya Yanga ikatangaza kwamba itatangaza Rastaman ambaye anatokea Ulaya, lakini klabu ya Simba imetoa nayo msimamo wake juu ya mchezaji huyo kwamba kama mtu anataka kumnunua Kibu Denis basi ni lazima atoe dola 1 milioni ambazo ni sawa na bilioni 2.